بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وليلة tutasoma هجرة الحبشة الأولى، رجوع مهاجر الحبشة. رجوع مهاجر الحبشة. نعم، اقرأ. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: رجوع مهاجر الحبشة، kurejea wahamiaji wa Habasha, kurejea wahamiaji wa Habasha. Wa baada thalathati ashhur min khuruji muhajiri al-Habasha, na baada ya miezi mitatu tangu kutoka wahamiaji wa Habasha, raja'u ila Makkah, walirejea Makkah miezi mitatu kutoka mwezi wa Rajab mpaka Shawwal wakarudi. Wa baada thalathati ashhuri min khuruji muhajiri al-Habasha, na baada ya miezi mitatu tangu kutoka wahamiaji wa Habasha, yani waliokwenda Habasha, raja'u ila Makkata, walirejea Makka, haithu la tatayassaru lahum al-iqamatu fiha, pale ambapo haikuwa wepesi kwao kufanya ukazi au kukaa huko Habasha, pale ambapo haikuwa wepesi kwao kukaa huko Habasha. Liannahum qalilul adad, kwa sababu wao ni wachache kwa idadi, wao ni wachache kwa idadi, idadi yao ilikuwa ni ndogo, kama tulivyosoma kwamba watu 15. Wa fil kathrati ba'd al-uns, na kuna katika wingi baadhi ya kujiliwaza, kupumbazika. Kwa mkiwa wengi basi kidogo mnapata maliwazo baina yenu, mnapumbazika katika jambo. Ama katika uchache kuna wahsha, kuna kivumvu, kuna kujisikia unyonge. Wa adhif ila dhalika annahum ashrafu Quraish, naongezea kwenye hilo. Wa adhif ila dhalika, naongezea kwenye hilo, annahum ashrafu Quraish, kwamba wao ni katika watukufu wa Quraish. Wa ma'ahum nisa'uhum, na hali ya kuwa wako pamoja nao wake zao. Wao ni watu watukufu kule Makka. Ukimwangalia Uthman bin Affan yuko na mke wake binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiwaangalia kuna kina Uthman bin Mad'un, wako kina Abu Salama na mke wake Umu Salama, na mtoto au ndugu yake upande mama mmoja yule Abu Sabra, kadhalika na mke wake Umu Kulthum, na Amir bin Rabi'a na mkewe Laila na wengineo, kina Uthman bin Mad'un walikuwepo katika msafara huo, na wao ni wana wa Makka vidakidaki, min samimi Makka, watoto wa Makka kidakidaki, yani wa asli sasa. Kwa hiyo walikuwa kuuhama mji wao na wake zao, ilikuwa jambo hilo ni thakili kwao. Wa haula la yatibu lahum aishun fi dari ghurbatin bihadhihi alhala, na hawa wa haula, hawa watu hawa tuliotaja, la yatibu lahum aishun, hayawi kwao mazuri maisha, fi dari ghurbatin, wakiwa katika nyumba ya ugeni, bihadhi alhala, kwa hali hii, wakiwa afadhali wako peke yao, lakini wako na wake zao, jambo hili limekuwa gumu kwao, limekuwa thaqil. Waqad awla'a ba'd almu'arrikhin, na kwa hakika wamehadalika baadhi ya wanawachuoni wa historia, au kwa hakika wamehadalika baadhi ya wana historia, bihikayati yaj'alunaha sababan fi ruju'i muhajiri al-Habasha, wamehadalika na hikaya, wamehadalika na hikaya ambayo wanaifanya kuwa ndiyo sababu ya kurudi wahamiaji wa Habasha. Baadhi ya muhajirin, yani baadhi ya muarrikhin, wana historia wamehadalika na hikaya ambayo wanaifanya kuwa hikaya hiyo ndiyo sababu ya kurudi wahamiaji wa Habasha. Wahia, ukiangalia kwa kiasi kikubwa darasa ya leo anazungumzia hiyo hikaya tu, wala hakuzungumzia masala ya kurejea peke yake. Kazungumza karibu safha mbili hizi au sehemu mbili hizi, safha hii na safha hii, Zote anazungumzia kuhusu hikaya hiyo na kuibatilisha. Wa hiya annahu, nayo hiyo hikaya ni kwamba mambo yalivyo, balaghahum islamu qaumihim, iliwafikia wao habari ya kusilimu jamaa zao. Hinama qaraa alaihim ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam surata an-najmi, wakati alipowasomea wao Mtume sallallahu alayhi wasallam suratu an-najmi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasomea suratu an-najmi. Watakallama fiha kalaman hasanan an alihatihim, na akazungumza katika sura hiyo maneno mazuri kuhusu miungu yao. An alihatihim, kuhusu miungu yao. Katika hiyo sura akawasema vizuri waungu wao, waabudiwa wao. Haithu qala ba'da afara'aytum llata wal uzza, pale aliposema baada ya kusoma afara'aytum llata wal uzza, nipeni habari kuhusu sanamu la Lata na Uzza. Afara'aytum ay akhbiruni, nipeni habari kuhusu sanamu la Lata na al-Uzza. Wa manata thalithata al-ukhra, na manata lile la tatu jingine. Wa manata thalithata al-ukhra, wa manata thalithata al-ukhra, na manata lile la tatu jingine lile. Alipozungumza masanamu hayo, alafu kusoma, baada ya kusoma aya hizo inasemekana akasema tilka algharaniqul ula, hao ni ndege watukufu. Algharaniq wanakusudia malaika, jamu ghurnuq, jamu ghurnuqin wa hiya at-tuyur. Algharaniq ni wingi wa ghurnuq na maana yake ni ndege. Wa yuradu biha almalaika, na hukusudiwa kwa hiyo algharaniqu hapa inakusudiwa malaika, kwamba hao miungu yao ni malaika waliotukufu. Tilka algharaniqu alula, hao ni ndege walio watukufu, hao ni malaika watukufu. Wa inna shafa'atahunna laturtaja, na hakika uombezi wao hutarajiwa. Katika riwaya zimekuja turtadha, kama katika alivyoeleza Al-Qadhi Iyad katika Ash-Shifa, kitabu hiki Ash-Shifa bi ta'rif huquq al-Mustafa, au inna shafa'ataha laturtaja wa innaha la ma'al gharaniq al-ula. Pia imekuja riwaya wal gharaniqatu al-ula tilka bish-shafa'ati turtaja, na shafaa zao uombezi wao hutarajiwa. Fasajadu, wakasujudi washirikina, i'dhaman lidhalika, kwa ajili ya kuliadhimisha hilo, wa farahan, na kwa ajili ya kufurahi wakasujudu. Unasema sasa baada ya kusujudu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma aya hizo, alafu sheitani akamuingizia maneno haya, akayasema maneno haya ya kuwasifu waungu wao, wakafurahi wakasujudu. Kwa hiyo ikaenea habari kwamba washirikina wale wa Maka, watu wa Maka wamesilimu, wamesujudu, wamesilimu. Kwa hiyo habari zilipoenea zikafika Al-Habasha, Waislamu waliohamia Habasha walipopata taarifa hiyo wakaamua kurudi. Hiyo ndio kadhia iko namna hiyo. Sasa suali linalozungumziwa hapa, haya maneno ni ya kweli? Kwanza, kisa ni cha kweli? Pili, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingiziwa maneno na shaitani? Qur'ani yasemaje? Je, huu ni usawa? Ndio darasa hii ambayo tutaizungumza hapa. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametunga kitabu hiki kimoja nacho chaitwa Nasbul Majaniq linasfi qissati al-Gharaniq, risala ndogo ya zamani, lakini Sheikh Al-Albani aliandika siku nyingi, mwaka 1952. 1952 ndio aliandika, 1372. Ndio risala hii Sheikh Al-Albani aliandika rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wa hadha mimma la tajuzu riwayatuhu, na hii habari hii ni katika zile ambazo haijuzu kuipokea kwake. Mimma ni katika zile ambazo la tajuzu riwayatuhu, Hakujuzu kuipokea kwake, illa min qalili lidrak, isipokuwa kwa watu wenye uchache wa kutambua. Wale wenye utambuzi mdogo wanaweza kuikubali riwaya hii. Alladhina yanquluna kulla ma wajaduhu, ambao wananukulu kila wanachokipata, kila walichokipata, ghaira mutathabbitina min sihhatihi, pasi na kuwa ni wenye kutafuta uthibitisho katika usahihi wake. Ghaira mutathabbitin, pasi na kuwa si wenye kutafuta uthibitisho min sihhatihi, katika usahihi wake. Wa ha nahnu ulai, ehe, na sisi nasuku laka, tutakuletea wewe adillata naqli wal aqli, dalili za kimapokeo na dalili za kiakili, ala butlani ma dhukir, juu ya ubatilifu wa yale yaliyotajwa. Tutakuletea dalili za kiakili na za kimapokeo, naqli. Amma alhadithu fasanaduhu wa matnuhu qalqan, ama hadithi na sanadi yake na matni yake ni yenye kujulikana. Qalqan bisukuni lam al-ula, qaf
ليس ماضي خلق ماضي
sio
مصدر صيغة الماضي،
madhi,
هما خلقان
qalika yaqlaq au yaqluq,
هما خلقان قلق.
wajilan wajlan, قالقان من القلق، من القلق، قلق، قلق ni masdar. Sasa hii si inakuja kama si masdar, si masdar. Qalqan ni qalqan, sio masdar. Sanadi yake na matini yake ni qalqan, qaliqan, zote mbili sio sanadi yake na matini yake si yenye kujulikana. Ukisema qaliqa yaqliqu, kama ilikuwa ni qaliqa kwa maana ittirabu, basi itakuwa qaliqan, zenye mpapatiko, muttariban. Itaangalia kwa ukaribu kidogo, tuangalie. Fasanadu qala fihi alqadhi Iyadh fi ash-Shifa, sanad amesema, ama sanad amesema Alqadhi Iyadh kuhusu hiyo sanad katika kitabu chake Ash-Shifa. Kitabu Shifa ndio hiki cha Alqadhi Iyadh. Lam yukhrijuhu ahad min ahli as-sihha au lam yukharrijuhu, kusema kharrijuhu au lam yukhrijuhu kutokana na akhraja, hakuitaja yoyote min ahli as-sihha, katika wale watu wenye usahihi, wala rawahu thiqatun bisanadin salimin, wala hajaipokea hadithi hii mtu aliyemadhubuti kwa sanadi iliyosalimika. Wa amma al-matnu falaysa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala al-mushrikun majanina, ama matni hawakuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala hawakuwa washirikina ni wenda wazimu, hata yasma'u madhan athnaa dhanbi, mpaka wawe wanasikia sifa katikati ya matusi, katikati ya dhambi, kusemwa vibaya. Wayajuzu dhalika alaihim, na ikajuzu juu yao hilo, yani ikawa wao walifurahia pametukanwa, lakini haya masanamu yamefanywa dhambi, alafu likawa hilo la juzu kwao kufurahi. Fabaada dhikri al-asnami qal, baada ya kuyataja masanamu akasema, in hiya, hayakuwa hayo masanamu illa asma'un, isipokuwa ni majina tu, samaitumuha, mliowaita, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuyateremshia Allah au hakuteremsha Allah kwa hayo masanamu hoja yoyote.
Au kwa hayo majina hoja yoyote. Falkalamu ghairu muntadham, kwa hiyo maneno si yenye kupangwa, hajapangika, huku dham huku madhi, haiwezekani. Kwenye kitu hicho kimoja, hicho hicho chasifiwa, hicho hicho chasemwa vibaya hapo hapo, alafu wao wakashika hapo hapo kwenye madhi tu, wakasahau dhambi, wakasujudu na wakafurahi. Hilo haliwi. Falkalamu ghairu muntadham. Walau kana dhalika qad hasal, na lau lingelikuwa hilo limepatikana, latakhadhahu alkuffaru alayhi hujjatan, wangelilifanya makufari juu yake ni hoja ambayo yuhajunahu biha waqta alkhisam, wanamhoji kwa hoja hii, kwa jambo hilo wakati wa uhasama. Wangekuwa wanajadiliana naye kwa hoja hiyo, wewe sasa Mungu wetu haifai, mbona Qur'ani yako imewasifu, mbona wamesifiwa? Tilka algharaniqu alula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Wangekuwa wanamsakamiza Mtume swalla sallam na kumgagamiza na hoja hiyo. Wa hum man na'rifuhum min al'inad, na hali ya kuwa wao ni katika wale ambao tunawajua kwa sababu ya inadi, upinzani. Fima laysa fihi adna hujja, katika lile ambalo hawana ndani yake uduni wa hoja, yani katika jambo ambalo hawana hata ile hoja duni, wao wanakuwa wanafanya inadi. Seuze hili jambo kubwa namna hii, umeelewa? Fima, katika lile jambo ambalo laisa fihi adna hujja, hawana ndani yake uduni wa hujja, yani hoja ndogo tu. Fakaifa bihadhihi, basi vipi kwa jambo hili? Walaysa dhalika alqilu, na hayakuwa maneno hayo aqalla min tahwili alqiblati ila alkaaba, ni madogo zaidi kuliko kubadilishwa qibla kuelekeza Kaaba. Hili ni kubwa zaidi kuliko lile kubadilishwa qibla kutoka Baitul Maqdis kwenda Makka. Wa hadha, na hili la kubadilishwa qibla, qalu fihi ma qalu, walisema kuhusu hilo yale walioyasema. Hatta sammahum Allahu sufahaa, mpaka akawaita wao Allah kuwa ni wapumbavu. Wa anzala fihim sayaqulu as-sufahau minan nas, na akateremsha kuhusu wao sayaqulu as-sufahau minan nas, watasema walio wapumbavu katika watu. Ma wallahum, ni jambo gani limewageuza wao, an qiblatihim, kuacha qibla chao, allati kanu alaiha, ambacho walikuwa juu yake. Walakin lam yusma an ayi wahidin min rijalatihim, lakini haijawahi kusikiwa kutoka kwa yoyote katika watu wao. Walmutasaddirina lilinadi minhum, na wale wenye kukaa mbele mbele katika upinzani miongoni mwao kama kina Abu Jahli, kina Abu Lahabi, kina Umayya, hawakusikika annahu qala, kwamba alisema ma laka dhamamta alihatana, una nini wewe Muhammad umeisema vibaya miungu yetu, baada an madahtaha, baada ya kuwa umeisifia. Wakana dhalika aula lahum, na hilo lilikuwa ni bora zaidi kwao, ilikuwa ni hoja ya kuing'ang'ania hilo, ni bora zaidi kwao min tajridi siyufi, kuliko kuzichomoa panga, wa badhli muhajir rijali, na kuzitoa roho za watu. Walikuwa wako tayari kupigana, wakachomoa mapanga, wakatoa roho zao. Sasa hili ndio kubwa zaidi, wangelishikilia hili ni silaha kubwa zaidi kuliko ile silaha ya mapambano. Wangefanya kampeni ya kumwangusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubatilisha risala yake kwa hili.
Katika neno tumesoma hata yasmau madhan athnaa dhammi, kuna waji wasoma wayajuza, kwa maana ile hata yasmau madhan athnaa dhammi wayajuza dhalika
Walaysa yuqimu wapi
kabla
hatta yasma'u madhan athna'a dhanbi
wajuza tukasoma wayajuza tukasoma kwa nasbu
kwa nasb.
hata ikamfanya kazi wayajuza.
واما المتن فليس اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والمشركون مجانين حتى يسمعوا مدحا, mpaka wakawa wamesikia sifa athnaa dhambi, alafu Wa an yajuza dhalika alayhim, na kujuzu kwao katika kunasibishwa kwa katika mlango wa atf, atfu al-fi'l ala al-fi'l, jumla na jumla, fi'l na fi'l. Ala anna al-mu'arrikhin alladhina yanquluna hadhihi al-ibara, pamoja na kwamba ala kwa maana ya maa, pamoja na kwamba wanahistoria ambao wananukuu ibara hii, wayajalunaha sababan lirujui muhajiri al-Habasha, na wanaijalia sababu hii, wanalijalia tukio hili, hikaya hii ni sababu ya kurejea wahamiaji wa Habasha. Yaquluna athnaa kalamihim, wanasema katikati ya maneno yao, katika maelezo yao wanasema, hao wanawachuoni wa historia hao hao wanaosema kwamba tukio hili ndilo lilorudisha muhajiri wa Habasha, wahamiaji wa Habasha, wanasema innal hijrata kanat fi Rajab, hijra ilikuwa katika mwezi wa Rajab, warujua kana fi Shawwal. Tukitufisha huko, innal hijrata warujua wanuzula, warujua na kurudi kana fi Shawwal. Tukifanya hivi, lakini tukifanya kwamba ni habari ya kana muqaddam, itakuwa warujuu wa kana arrujuu fi Shawwal, na kulikuwa kule kurudi katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo hijra ilikuwa mwezi wa Rajab, kurudi mwezi wa Shawwal, fungo mosi. Wa nuzulu surati an-najmi kana fi Ramadhana, na kushuka suratu an-najmi kulikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wametoka Rajab ile wakaenda zao Habasha, na kule safari imemaliza imegharimu karibu mwezi mpaka wao kufika Habasha, masiku kadhaa yametumika kwenda mpaka bandari ya Jidda, wakapanda marakibu zile Bukharia, wakaenda mpaka Habasha. Bila shaka imechukua muda, na watu walikuwa wakitumia zamani merikebu zile, kutumia matanga yale, na haikuwepo zamani, ilikuwa almarakibu albukharia, zilikuwa ni sufuri za kawaida tu za kuweka shiraa. Shiraa ni lile tanga, tegemea na upepo sasa. Kwa hiyo waende mpaka Habasha ni jambo linachukua muda. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kama walitoka Rajab, pengine walifika mwishoni mwa Rajab au Shaabani mwanzoni, wakakaa kule. Aya Suratul Najm imeteremka mwezi wa Ramadhani. Sasa ataeleza hapa, zamani hakukuwa na simu wala hakuwa na bakhiratun makhira, jahazi au kama ni boti yenye kukata maji kwa kutumia umeme, mashine zile maalum, ili habari ziwafikie kwa haraka. Kama huyu atatoka hapa tena mwenye habari hii aipeleke kule, atamaliza mwezi. Alafu wale wajiandae kutoka na wake zao kuja hivi, watatumia mwezi. Miezi mingapi itakuwa? Sasa ndio hapa anasema wanuzulu surati an-najmi kana fi Ramadhan, na kushuka kwa suratu an-najmi kulikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Falmuddatu baina nuzuli sura wa rujui almuhajirin shahru wahid, muda baina ya kushuka sura na kurejea wale wahamiaji ni mwezi mmoja. Walmutaammilu adna taammuli, na mwenye kuzingatia uchache wa kuzingatia tu, yara anna shahra kana la yakfi fi dhak, ataona ya kwamba mwezi hautoshelezi katika hilo, fi dhaka zaman, katika wakati huo, lidhahabi min Makka ila alhabasha, ya kwenda Habasha, kwenda kutoka Makka kwenda Habasha, waliiyabi minha, na kurejea kutoka Habasha, liannahu lam yakun idhaka marakib bakhariya au bukhariya, bakhar, kwa sababu bakhari ni yule mvuke, kwa sababu katika wakati huo havikuwepo vyombo vya mashine. Liannahu lam yakun idhaka marakibu bukhari au bakhariya, kwa sababu mambo yalivyo hakukuwepo katika wakati huo vyombo vya mashine ambavyo tusahilu saira fil bahri, vinasahilisha mwendo katika bahari, kwamba utakimbia tu mara moja, kwamba kuna speedboat itakupeleka, kuna fiber itakupeleka mara moja hapa na pale. Hakukuwepo na jambo hilo. Utapanda kijimtumbwi, mpige makasia zenu, ha?
Ni safari, au mweke tanga aliwapeleke kwa upepo, lakini hakukuwa na vyombo vya mashine wala telegraph, wala hakukuwa na simu. Yusilu khabara islami Quraish, itakayofikisha habari ya kusilimu wa Quraish, liman bil Habasha, kwa walioko Habasha, habari wafikie walioko Habasha. Hakukuwepo na simu. Tutasema basi tapiga reverse call, ha? Alafu wale vipi huko jamani, salama? Huku bwana mambo mazuri tu, kina Abu Jahali kina Umayya wote wamesilimu. Hakukuwa na habari hizo. Kwa hiyo ukitaka habari zifike ni lazima watoke watu waende, na safari ya mwezi al-aqall wiki mbili. Fala gharabata ba'da dhalika in qulna, hapana ugeni baada ya hilo tukisema inna hadhihi al-khurafa, hakika uzushi huu, ukhurafi huu, uzushi huu, min mawdhu'ati ahli al-ahwa'i, ni katika uzushi wa watu wa hawa, watu wa matamanio, alladhina ibtala Allahu bihim hadha ad-din, ambao amewajaribu Allah wao katika dini hii, amewafanya kuwa ni mtihani wao katika dini hii. Walakin alhamdulillah, fanya hikaya, walakin alhamdulillah, lakini alhamdulillah faqad manna alaina, Allah ametuneemesha juu yetu bihifdhi kitabina almajid, kwa kukihifadhi kitabu chetu kitukufu, alladhi ambacho yahkumu bainana wa baina kulli muftarin kadhab, kina hukumu baina yetu na baina ya kila mzushi mrongo. Fa fi surati nafsiha, katika sura hiyo hiyo yenyewe kuna kauli inasema wama yantiqu anil hawa, na hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Walladhi yulqihi ash-shaytanu min aqbahi ma yurwa, na yale anayoyatia shaytani ni katika mabaya zaidi ya yale yanayopokewa. Katika mambo mabaya zaidi katika yanayopokewa ni habari anayoingiza shaytani. Fakaifa yaqulu alayhi salatu wassalam au yajri ala lisanihi mimma yabuthu ash-shukuka fi alwahi, vipi atasema alayhi salatu wassalam au atapitisha katika ulimi wake kile ambacho kitapelekea kitaeleza shaka katika wahi? Itawezekana vipi? Alladhi yuriduhu sufahau, al-amru alladhi yuriduhu sufahau, jambo ambalo wanalitaka wapumbavu. Radda Allahu kaidahum fi nahrihim, amevirudisha Allah vitimbi vyao katika shingo zao.